Al Kheri Online TV.
Ndugu Waislamu, leo hii ni siku ya Al-Eid ambayo inajulikana kwa jina la Al-Eid Al-Adha au Eidul Hajj, na kwa Kiswahili tumezoea kusema Idi kubwa. Idi katika Uislamu hutokea baada ya matokeo makubwa ya kiibada. Tuna Idi ya Ramadhan, Eidul Fitr, baada ya tokeo la ibada kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhan, waja wamejikurubisha mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi mzima, kufunga, kusoma Qur'an, kuendelea na jiradi na dhikr. Baada ya kukamilika mwezi, siku ya pili, siku inayofuata huwa ndio Al-Eid, siku ya furaha, siku ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Eidul Hajj ni baada ya Waislamu kukamilisha msafara wa siku 70 pale ilipogonga kengele ya kwanza ibada hii ya hija baada ya kumalizika Ramadhan, mfungo mosi na mfungo pili, na kumalizia 10 la awali la mwezi huu wa mfungo tatu. Na haya yapo ndani ya Qur'an. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi yenye kutambulika. Wanazuoni wamefasiri ashhurul ma'lumat ni Shawwal, Dhulqaada wa ashrul awwal min Dhulhijja, 10 la mwanzo la mfungo tatu, ambalo ni 10 bora kabisa wa mja kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maelezo ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka Suratul Fajr, wal fajri wa layalin ashri. Wanazuoni wamefasiri layali ashr, masiku bora ambayo ni 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayam al-ashara, hapana matendo yoyote yale mja ambaye atajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yanayopendwa sana kuliko mja kutenda matendo mazuri ndani ya masiku haya 10. Masahaba wakamuuliza, wala aljihad? Naam, tumesema wala aljihad fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji bidhalika, ila mtu ambaye aliyotoka kwenda katika jihadi yeye na zana zake zote na asirudi, kwa maana amekuwa shahidi. Hayo masiku 10 leo ndiyo mwisho, bado tunaye masaa ya kuendeleza mambo ya kheri. Muda huu utosha mtu ukajikurubisha mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sadaka, kwa kuwatembelea ndugu, kuwaliwaza mayatima, wajane, maskini na kila la kheri ambalo Sheikh wetu hapa alikuwa anasisitiza, vipaza sauti Mikeka, yote katika mambo ya kheri. Leo hii utakuwa ni siku ya mwisho katika masiku bora ndani ya mwaka, masiku ambayo yanashinda masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani kama wanazuoni walipokhtalifiana. La muhimu ni kwamba siku hii ya Eid tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo tofauti kati ya Idi zetu sisi Waislamu na Idi za watu wengine ambazo zinashamir mambo ya munkar, mambo ya ufisadi, mambo ya maasi. Ndugu Waislamu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabudini Mola wenu ambaye aliwaumba na aliwaumba waliowatangulia, hakika mtakuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio wito uliokuja na mitume yote kuanzia Nuhu alayhi salam, amewalingania umma wake kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu alayhi salam balagh, aliwalingania kwamba watu wote wamwabudu Mwenyezi Mungu. Musa alayhi salam, kila mjumbe aliyotumwa aliwaambia waja wake, ubudu Allah wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, mwabuduni Mwenyezi Mungu na mche, huko ndio ubora ambayo mtakaotokea mkijua. Hii ndio dawa ya mitume yote, al-anbiya'u na ar-rusul. Kwa hivyo ni cheni ya pamoja kwamba wa mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamekuja kwa kuongoza umma wa watu wao katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya hija ambaye wengi wetu tumeshuhudia matendo hayo, hasa masiku matatu haya ya mwisho moja kwa moja, mwezi 8, mwezi 9 jana na mwezi 10 hii leo. Ulimwengu huu ambao umetusogezea matokeo yote upo kwenye kiganja. Tumeona ndugu zetu wakitoka Maka kuelekea Mina siku ya mwezi 8, na jana mwezi 9 tumewaona ndugu zetu wakitoka Mina wakienda Arafa, ambako walishinda hapo kutwa mzima wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu, eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama hapo na akawasisitiza watu wawe katika maeneo hayo, lakini alisema kuweka angalizo, waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif. Yeye amesimama hapo jirani kabisa kwenye mlima huo, kwenye kiguzo hicho, lakini Arafa uwanja wote ni maeneo ya kusimama watu ili pasipatikane watu kubanana na kupelekea maafa. Na haya ni katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kuonyesha tabia mzuri ambaye inaitwa husnul khuluq, na sifa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika umepambika, upo katika kilele cha tabia kubwa, tabia tukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwa maneno yake aliposema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawma alqiyama Ahasinu, yule mtu ambaye mwenye tabia mzuri. Tabia mzuri ni sehemu, ni kiini cha Uislamu na ndiyo mafundisho sahihi ya Uislamu. Muislamu awe na tabia mzuri. Tabia mzuri ni mjumuiko wa maisha ya mwanadamu. Muislamu hawi mwizi, hataki kuwa mwizi. Muislamu hataki kuwa mwenye kula rishwa. Muislamu hataki mwenye riba, hatakiwi kwenye dhulma. Hizi ni sifa kamili zilizompamba Muislamu. Muislamu hatakiwi kuwa na mijadala isiyo na tija. Waqulu linnasi husna, hata mnapozungumza na wazenu basi yawe maneno yenye busara, yenye maana, yenye maslah. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, haulingani wema na uovu. Panapotokea haya mambo mawili, basi liondoshe lile bovu kwa kufanya yaliyo mazuri zaidi. Na huu ndio Uislamu uliokuwa unatufundisha haya, na sisi haya ndio katika mapambo ya siku zote. Naam, katika malengo makubwa ya Uislamu ni kumweka mbali Muislamu na kila jambo ambalo litapelekea jamii kuwa mbali, jamii kufarikiana, jamii kuchukiana. Uislamu unatuelekeza ayasuda taamulu na atawatu, tuwe wenye kupendana, wenye kurehemiana, huo na umoja, wanadamu wote tuwe tunasaidiana. Hii ndio cheni ya Uislamu katika kuhifadhi amani, kuhifadhi umoja, kuhifadhi mafungamano na watu wenginewe hata wasiokuwa Waislamu. Na haya yote ndio ambayo Uislamu umekuja kutuunganisha umma mmoja. Uislamu umekusanya kheri zote za mwanadamu, na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nas anfa'uhum linnas, bora ya watu ni yule mtu ambaye yeye atakuwa mstari wa mbele kuwasaidia jamii zake, wanadamu wenzake, bali hata viumbe. Kwa hiyo Uislamu unataka tuwe watu bora kwa kuonyesha wema, kwa kuonyesha kila la kheri katika jamii tunaishi naye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu Waislamu, katika mswala wetu huu kama ilivyotangulia kwamba ni mafungamano kati yetu na ndugu zetu wale ambao waliobahatika kwenda kutekeleza ibada, na katika maeneo hayo kuanzia siku ya jana kuna mlolongo wa aya zilizojenga jamii na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilishuka katika maeneo hayo. Mtahusu aya moja, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo dini imekamilika, dini imekamilika na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa niyo dini. Kwa maana hii ni kwamba maamrisho yote na makatazo yalikwisha kamilika, jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwezi likawa dini hivi leo. Haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri ambayo akizungumza na Waislamu, Maneno yafuatayo: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha, kwamba usalama wa wanadamu wote uwe na misingi hiyo. Mnatakiwa damu za watu ziwe salama, kwamba haufai kumwaga damu ya mtu. Wa amwalakum, mali za watu ziwe salama, hufai kumnyang'anya mtu kwa misingi yoyote isiyokuwa sahihi. Wa a'radakum, familia zenu ziwe katika heshima. Hii ni desturi, mwongozo sahihi ambayo mafundisho haya yote yalipatikana katika siku hii tukufu ya kukamilishia 10 bora katika masiku haya. Tunaswali hapa, tukimaliza, nimesikia kama ni kondoo pale, ndugu yetu amekuja kutuoneshea mfano wa kuhuisha sunna ya baba yetu Ibrahimu alayhi salam, ambaye alichinja kondoo baada ya kuswali Idi, na hii ilikuwa ni kafara ya mwanawe Ismail alayhi salam, kisa ambacho ni maarufu kwamba Ibrahimu hakuwa na mtoto, alipata mtoto mmoja, na alipofikia umri wa kuuzeeni kiasi mtoto aweze kumsaidia babake, lakini aliota kwenye ndoto kwamba anamchinja mwanawe, na alimwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba alikuwa tayari kutekeleza agizo kwamba ni ndoto ya mitume, ni amri, na mtoto alikuwa tayari kuridhia amri ya baba yake ya kumalizwa maisha yake, na hakika alifanya hivyo. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala, katika miujiza iliyotokea hapo, kisu kilishindwa kutekeleza majukumu yake kukata, mpaka pale ulipomjia wahi akiambiwa, wafadainahu bidhibhin adhim, tumempa fidia kijana huyo kwa kichinjwa ambacho badali ya Ismail alayhi salam. Kwa hivyo kuna sunna ya kuchinja baada tukitoka hapa, kwa wale wenye uwezo, ni sunna muakada yenye kukotezwa sana, bali baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ni wajibu. Mtu mmoja huweza kuchinja mbuzi, kondoo, na watu mkashirikiana, watu saba mkachinja ng'ombe au ngamia katika nchi zile ambazo zina mafugo haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafuru arrahim. Ni tokeo la vita kati ya Urusi na Ukrania, vita vikali sana, vita vimeathiri wanadamu wote duniani. Hatukusalimika madhara ya vita hivyo, kupandishiwa mabei mafuta, vyakula, usafiri, na sisi watumiaji wa mwisho ndio waathirika, kwamba hata mabasi tumepandishiwa bei, vyombo vya uchukuzi wamepandisha bei. Kwa hivyo na mnunuzi wa mwisho anafidia yote. Kwa hivyo hawa ndugu zetu ni binadamu zetu, wanauana, wana matatizo hayo, hatuna mamlaka ya kuwazuia. Letu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali hiyo ikatike, isiendelee kwa muda mrefu, kwani hii ni miezi mitano tu, athari yake ni hii. Je, vikiendelea mwaka, miaka miwili, athari itakuwa ni kubwa zaidi. Na si nchi moja kama baadhi ya watu waweza kusema serikali imepandisha vitu, lakini si Tanzania. Kwa wale wanaofuatia vyombo vya kimataifa mbalimbali wanakuta kwamba nchi kadhaa zimeathirika, bali hata Marekani wenyewe ambayo ndio taifa kubwa, lakini Nao pia kuna athari, na pesa yake pia imeanguka kiasi fulani kwa wale wenye kufuatia sarafu za kimataifa, euro, pound na dola. Haya yote ni matokeo ya vita. Ni juu yetu katika leo tunamalizia siku hii kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vita hivyo vikome, visiendelee kwa kutosha sana, kwa sababu waathirika sio wao tu, tuathirika sote. Kama tulivyoathirika miaka miwili ya gonjwa la corona ambayo halikuanzia kwetu, lakini athari yake vikafika hapa, mambo yakawa magumu sehemu kubwa ya dunia, bali mahujaji miaka miwili hakwenda. Tukamuomba kwa unyonge, inshallah kumepungua kiasi fulani, ingawa limeibuka tena baadhi ya nchi, lakini kwetu alhamdulillah hali inaonyesha si ya kutisha. Tumekaa sote hapa, hakuna mwenye barakoa na wala hatuulizwi. Kwa hivyo hii ni moja katika neema tulio ndani ya nchi yetu. Ni juu yetu kuinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye kuwa mzuri hali ya nchi yetu, na aunganishe mapenzi, mahaba. Na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiongozi wetu wa juu ampe taufik, apate wasaidizi wema watakaomsaidia katika majukumu yake. Viongozi hao, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi mbalimbali. Allahumma ja'al baladana hadha khairan warizqahum min athamar warzuqhum min athamarat wal mazari wal mawashi wal bihar al muntija. Allahumma azil anna hadhihi al amrad al waba allati fashat fi al alam. Allahumma anzil alayna al baraka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala habibika al-mukhtar Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kullu amin wa antum bikhair min al-aidin wal faizin. Wa Kiswahili wanamalizia ukiniona kimya sina.